Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Yalaaniwe Mapenzi. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Mr. J alikuwa anampa taarifa Bwana Amari kwamba awe tayari kwa ajili ya ndoa wiki ijayo. Amari, unamaanisha kwamba umeshalala na Soren, kwa nini ukafanya hivyo? Akamuuliza Janice huku akiwa kama anataka kulia hivi. Usijali kwa sababu wiki ijayo wataoana. Hapana, akadakia Janice kwa sauti kubwa tena yenye hasira kweli kweli akiwa anamtazama Mr. J. Kuna shida gani? Mbona kama vile umepaniki? Nilikuwa namaanisha kwamba ni haraka sana, wanapaswa wajuane kwanza, at least hata wakae miaka miwili, si ndio Amari? Soren pia anahitaji ndoa ya haraka, hivyo nitamuoa hata kesho kama nitaruhusiwa. Usijali, anza kufanya maandalizi. Leta barua ya posa mapema tu wiki hii. Usijali Mr. J. Amari alitoka na Janice akamfuata nyuma. Amari, huwezi kufanya hivyo. Kumbuka ulisema kwamba huwezi kuoa mwanamke haraka haraka. Kumbuka mimi na tulikuwa tumekaa miaka miwili ndipo tukawa tumeoana, umesahau? Nilisema mwanamke ila sikusema Soren. Halafu jitazame, maana ofisi nzima sasa hivi na kushangaa wewe mama mkwe. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita ndani ya simulizi ya Yalaaniwe Mapenzi iliyotungwa na bibie Salma Rashid Ramadhan. Inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 8 tuwe pamoja. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix Hub na WhatsApp ni 0677062012. Tuwe pamoja kujua nini kilijili katika simulizi yetu ya Yalaaniwe Mapenzi. Janice alitazama na watu ni kama vile walikuwa wakiwatizama wao, japo hawakuwa wakisikia kipi ambacho kinaongelewa. Janice aliukamata mkono wa Amari na kumvuta akampeleka ofisini kwake. Alifika na kuufunga kisha akawa ameanza kumrukia mdomoni. Amari aliyekuwa amemwachia ajihangaishe, kwani alijua mwishowe atatulia tu. Janice alipoona mbinu yake haijaweza kusaidia, alianza kumpapasa eneo la suruali. Amari akazidisha manjonjo akimpapasa kwa zaidi ya dakika moja na hakukuwa na reaction yoyote ile. Mwishowe alimsukuma tu Amari aliyekuwa ametizama tishu na kuchukua, kisha akawa ametoa simu yake na kuanza kufuta futa lipstick za Janice. Amari, mshenzi wewe, unawezaje kunifanyia mimi hivyo? Umebakiza kuvua nguo, unataka kujaribu na hiyo uone kama itasaidia? Aliuliza Amari na Janice akabaki akilia tu. Hawezi kunifanya hivi Amari. Kumbuka nimeishi na wewe kwa miaka zaidi ya 5 na ulinitelekeza kwa miaka zaidi ya 10. Janice alibaki akilia tu na Soren alikuwa amezama ndani kwa haraka baada ya kupata taarifa Amari yuko ndani kwa Janice kwa zaidi ya dakika 2. Mke wangu anataka kunibaka huyu. Amari alimsemea Janice kwa Soren, kibao ndicho kilichokuwa kimesikika mle ndani. Oh, Soren, aliita Janice kwa kumshangaa na aliongezwa kingine. Unanipi? Kabla hajamalizia vizuri akapokelewa na kingine tena. Akiwa ameachama mdomo anashangaa kilishuka kingine tena. Janice naye alimwandalia kibao na alipokuwa akikishusha mwilini kwa Soren, Amari aligeuza mkono wake na kumkinga Soren. Mwache niguse aone, nasema mwache. Soren alikuwa anataka kuwehuka kama kichana, aliona mkasi mezani. Aliufuata na kutaka kuushika. My dear, nitakupiga vibaya mno. Hata usubutu kabisa kushika. Haya, twende zetu bwana. Amari alinyosha mkono wake na kumtizama Soren ambaye mkono wake ulikuwa umebakiza sekunde chache tu kuweza kufikia mkasi wa Janice uliokuwa mezani. Twende, twende, fanya haraka nishike mkono kabla sijaibiwa. Soren aliushika mkono wa Amari na kuondoka zao akimwacha Janice ndani. Alisikia Janice akipiga ukunga na Janice ulikuwa umeshtua ofisi nzima. Bado hujaweuka vizuri Janice, alizungumza Mr. J baada ya kusikia na yeye zile kelele. Mr. J, nimeambiwa kwamba umeniita. Ya, ndio. Karibu kae Mr. Paul. Mr. Paul alikuwa ameketi na Mr. J alikuwa amempatia karatasi kadhaa. Mr. Paul alikuwa amezipitia lakini hakuzielewa. Sijazielewa. Nahisi Janice ananisaliti. Mr. Paul macho alikuwa amemtoka kweli kweli huku akiwa na meza mate kwa tabu na kuuliza ni na nani? Bado sijafahamu, ila jana alikuwa ametoka na kurudi usiku wa saa 5 kisha akanidanganya kwamba alikuwa kazini. Jana? Mr. Paul akauliza kwa maki kwani anatambua jana hakuwa naye na walikuwa na miadi ya kukutana. Ndiyo jana. Mr. Paul alikumbuka jana alikuwa amepiga simu na kutuma message nyingi sana, lakini message haikujibiwa hata moja, na alipokuwa amepokelewa simu yake alishia kufokewa tu na kuambiwa awe na heshima na atambue kwamba yeye ni mke wa Mr. J. Vipi, ni kazi ngumu sana? Akauliza Mr. J akiwa anamchora tu Mr. Paul. Hapana, hapana, hapana. Amna, nitafanya hivyo. Hizo ni karatasi zinazoonyesha ratiba yake ya wiki nzima. Unaweza kumfuatilia kupitia hiyo hapo. Kumbuka, ukipata ushahidi unipigie picha na kuamini sana Mr. Paul, na tumaini kwamba hautaniangusha katika hili.
Mr. Paul alitoka pale kichwa kikiwa kinazunguka, yani ni kama vile alikuwa amelewa pasina kutumia kile chochote kile. Alibaki akikumbuka maneno ya Mr. J huku akiwa anakumbuka maneno ya Janice jana usiku. Mr. J aliita Lita kwa wakati wake, naye pia akaingia ofisini. Zile faili ulizokuwa unazihitaji hizi hapa. Oh, asante sana binti yangu. Vipi, unaweza kukaa hapa kidogo tukazungumza? Ndio, alijibu Lita na kuketi chini. Mr. J alitoa karatasi na kumkabidhi. Kuna jambo kidogo hapa nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu siwezi mwambia Swareni wala huyo mwenda wazimu mwenzake Samra. Ni jambo gani hilo Mr. J? Kampuni yangu imepoteza kiasi cha fedha kama milioni 50 hivi. Milioni 50? Lakini Mr. Paul na wewe ndio mko upande wa financial. Ni kweli, ila nashindwa kumuuliza. Unajua kwamba nimekaa na Mr. Paul kwa muda mrefu sana na hajawahi kufanya chochote kile kibaya. Ila miezi hii yani nahisi kabisa kwamba kuna kitu cha kitofauti. Kitu gani? Nahisi kama ana mwanamke ambaye anataka ampe pesa sana mara kwa mara. Mwanamke? Alihama Rita. Ndio, ila nataka kumtambua mwanamke ni nani ili nimweke mbali na Mr. Paul. Waweza kunisaidia kwenye hili? Yaani Mr. Paul ana mwanamke ambaye anamuomba hela na mpaka sasa hivi ameshampa takriban milioni 50. Ndio, hata jana pia alikuwa naye nahisi, maana kuna upungufu wa milioni 2 kwa jana tu, na hizo hela zilikuwa zimetolewa kama saa 3 hivi. Jana? Ndio, mbona umeshtuka hivyo au unamfahamu? Hapana, hapana, usijali, nitafuatilia hilo. Hapa naona tayari ratiba yake ninayo. Palipobakia niachie mimi. Rita aliondoka kwa ghadhabu na Mr. J alizungusha kwenye kiti. Sasa nyie wapumbavu wawili niliowaamini mkanilipa ujinga. Enjoy show yenu hapo inakuja. Simu yake Rita alikuwa ni haka wake. Hello Mr. J, kiukweli nimepata kila kitu kuhusu Sandra, lakini bahati mbaya kompyuta yangu ilikorapsi. Poa, nimefiliwa na mamangu mzazi pamoja na mdogo wangu wamepata ajali, hivyo naenda kijijini msibani. Nitakuwa niko hewani, ila nikirudi tu nitafanya namna ya kuweza kutengeneza kompyuta yangu kisha nikutumia taarifa zake. Ah jamani, kwa nini umeniambia hivyo lakini singenitumia tu? Ningefanya hivyo lakini kompyuta ndio ilicollapse kabla hata sijaweza kukutumia, ila nakumbuka vitu vidogo vidogo tu. Ana mtoto mmoja wa kiume pamoja na mjukuu wa kiume anaitwa Nuru, ila jina la babake nimelisahau. Pia wanaishi mjini na namba ya nyumba wanaoishi pia ipo pale, ila ndo sikumbuki hata mtaa. Ana mtoto wa kiume? Ndio. Ana miaka mingapi? Kiukweli Mr. J unanichanganya tu, ila nikirudi nitakutumia hizo taarifa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimezisoma juu juu tu. Mr. Haka alikata simu na alipokuwa amekata toka amekumbuka jina la Amari. Unaongea na nani wewe muda mrefu hivyo? Hebu fanya haraka bwana, unatuchelewesha hapa bana. Ah, yani wewe ndo mfiwa lakini uko busy kweli kweli na mambo yako ambayo hata hayaeleweki. Alalamika mmoja wa watu ambao walikuwa wakimsindikiza Mr. Haka msibani. Alimfuata na kuachana habari ya kumpigia tena Mr. J. Ana mtoto wa kiume na ana mjukuu, inamaanisha kwamba nilimwacha na mimba au alipata mwanaume mwingine? Kama atakuwa ni mwanangu anapaswa kuwa na miaka 30 na zaidi. Na ndiyo anapaswa kuwa na miaka 30 na zaidi. Oh Mungu wangu. Kumbe tofauti na Swareni na mtoto mwingine wa kiume na mjukuu kabisa. Ui, siamini. Mr. J alizidi kufurahi kwa kujua kwamba alikuwa na mtoto mwingine tofauti na Swaren. Ila unaambiwa usile jioni sana usiku wa giza eh. Basi bwana. Kula sasa. Ah bana, mimi sitaki juisi. He, toka lini unakataa kunywa juisi au ni mbaya? Akauliza Amara akiwa anajivuta karibu naye na kuinywa. Mbona haina shida au ndo mudi ishakuwa ofwe? Shika kunywa. Sitaki bana. Alijibu Swaren na kusogeza glasi huko alipokuwa Amari na kufanya imwagike kidogo. Haya bwana. Nikakuchukulia kahawa au chai? Mimi sitaki bwana. Kwanza nina hasira zangu hapa. Alijibu Swaren na kuinuka akiwa anaondoka. Na kweli una hasira zako. Amari alisogeza juisi na kuinywa tu. Janice aliketi pale pale alipokuwa ametoka Swaren. Oh God, Janice, nini mbaya na wewe lakini? Nahitaji kwenda pahala kuzungumza na wewe. Unachotaka kuzungumza kizungumze hapa hapa, na nina dakika 5 tu kabla ya kufanya majukumu mengine. Nampa talaka Mr. J, nahitaji kurudi kwako tena, tumleno. No, ameshakuwa sasa hivi hana haja ya kulelewa tena. Ni sawa, ila bado mimi ni mke wako, nahitaji kuishi na wewe Amari. Nitaacha kila kitu, sijali, tutaenda kuishi hata wote kwenye kanyumba ka udongo. Unajua kuna kitu sikielewi kuhusu wewe. Kitu gani? Hayo mapenzi na mimi yameanza lini? Au ni vile humpendi Swaleh kwa hiyo hutaki kumuona Swaleh akiwa na furaha? Mapenzi yangu kwako. Janice alipeleka mkono wake na kushika mkono wa Amari aliyekuwa ameuondoa. Amari, mapenzi yangu kwako hayajawahi kabisa kupungua wala hayatakaa yaishe. Amini kwamba nakupenda na haijalishi kwamba utanifanyia vingapi, tafadhali hebu nipe nafasi nyingine.
Dakika zangu zimeisha Janice, uwe na siku njema. Amari alijibu hivyo na kuamka kisha kameondoka. Janice alimkata jicho kali na lenye hasira, ila wakati akiwa anafanya yote hayo Mr. Paul alikuwa akimtizama naye Mr. Paul alikuwa akitizamwa vile vile. Kumbe uliniambia ushenzi ule ili uwe huru na Amari, si ndio? Hivi mwanamke mwenyewe ni Madam Janice au ni yupi? Mbona macho yako yote hapo kwake? Na Elita alikuwa anajiuliza kivyake. Janice kama ametoka pale eneo la kupata breakfast na kwenda ofisini kwake, akafunga mlango na kumpigia simu Mr. Prince Oscar. Hello? Hello Madam Janice. Hakuna chochote ambacho nimezungumza na Amari kwa namna zote, yani nimetumia mpaka mbinu za wanawake lakini hajaweza kusaidia chochote kile. Ukimaanisha kwamba plani yako imefeli? Ndio. Nilikwambia jana usiku plani yako ni ya kitoto sana. Huwezi kuwatenganisha wapendanao kwa maneno yako. Ni ulikuwa unapaswa kutumia vitendo. Kivipi? Ni kumfanya Soren amchukie Amari kutokana na matendo yake. Hapo ndipo atakapomwacha. Kama ungefanikisha kulala na Amari leo na ukapata video pamoja na picha zake, basi hili ingekuwa limeshaisha. Amari hawezi kulala na mimi. Nimejaribu leo na hakuna reaction yoyote ile zaidi. Nimeambulia vibao tu kutoka kwa Soren. Alicheka Prince Oscar. Samahani, usinifikirie vibaya wala sio kwamba eti na kucheka wewe, hapana, ila tu nimepata kitu. Unajua Soren anakasirika haraka sana. Kwa nini sasa tusimtumie yeye? Tunamtumiaje? Akauliza Janice. Kumfanya mchukie Amari. Kuna yule rafiki yake anaitwa nani yule? Ana mdomo mdomo kama Soren mwenyewe. Samra? Ndio Samra. Tumfanye Samra mpende Amari na kisha mchukue Amari kutoka kwa Soren. Hivi wewe huyo Samra unamjua? Bora hata useme Lita wala sio Samra, yule hata kunya yake tu Soren anaijua. Uwe nijengee tu mazingira ya kukutana na Samra. Nitajua namna ya kuweza kumtumia. Ah, nimeshafika, unataka kunitumia wapi, mbele au nyuma? Prince Oscar alishtushwa sana na ile sauti iliyokuwa imetokea nyuma yake. Aligeuka na kukutana na Samra alikuwa amejibu ovyo. Nyuma ya Samra alikuwa Soren alikuwa ameenda kuketi na kuweka miguu juu ya meza. Samra alikuwa amevuta mto kisha kama ameegesha kichwani mwake na kujilaza kwenye sofa kisha kama amepandisha miguu. Ukitaka kuondoka nishtue, nimechoka kidogo na hapa. Samra alimtaka Soren afanye hivyo na Prince Oscar alikata simu yake. Karibuni Auntie Sue, uandalie chochote kile wageni wetu. Nashukuru auntie, ila hatutaji chochote kile. Alijibu Soren na Prince Oscar aliweka rekodi kwenye simu kisha kama ameketi kochi la pembeni. Ndio Soren, karibu. Atupo ndani tayari, huna haja ya kutukaribisha. Jibu lilikuwa limetoka kwa Samra ambaye hata hakusemeshwa. Lakini sijazungumza na wewe. Hamna aliye kujibu wewe pia. Oscar ilimbidi anyamaze kisha akamgeukia Soren. Wewe na Janice haijalishi kwamba mmeamua kuungana mikono na miguu, sawa? Kiukweli mpendo wangu, usijaribu, nadhani kwamba shoga yako tayari ana taarifa zangu. Sasa mbona umekuja wewe badala ya Amari? Au unadhani kwamba Amari akija hapa atazungumza kama ninavyokuwa nazungumza mimi hapa? Akauliza Soren na kuinuka. Unaondoka? Akauliza Oscar akiwa anaudaka mkono wa Soren kwa haraka sana. Mkono wake ulipigwa kibao na akaachia mkono wa Soren. Alimtizama Samra kwa hasira na kuinua mkono wake akitaka kumzaba, ila mkono wake ulizuiliwa na Soren. Usijaribu kumgusa rafiki yangu nikiwa niko hapa. Soren alimsukuma Oscar aliyekuwa ameongea kwenye sofa. Soren na Samra kama ameondoka zao taratibu tu, huku Auntie Sue akiwa anafurahia lile ambalo lilikuwa limetokea mara pale. Angeli! Angeli! Alianza kumuita kwa hasira na kutaka kwenda kumalizia hasira zake kwenye mwili wa mfanyakazi wake. Ameacha kazi, alijibu Auntie Sue. Ameacha kazi? Lini? Na kwa ruhusa ya nani? Sifahamu, ila ameacha kazi, alijibu Auntie Sue. Nishasema hakuna ruhusa ya mtu kuacha kazi pasina mimi kuliruhusu hilo. Umeachaje mpaka akafanya hivyo? Aliuliza Oscar, na kibao kilimshukia Auntie Sue ambaye alikuwa na umri mkubwa tu kiasi cha kwamba angeweza kuwa na umri mamake na Oscar. Kamlete. Alimsukuma na kuanza kumrushia mateke na kumsindikiza nje Auntie Sue. Mwisho Auntie Sue alikuwa yuko nje ya jengo lile kubwa la kifahari akiwa yuko chini na damu zikimtoka mdomoni. Ndivyo hivi ndivyo nilivyokuwa nikiota kwa maisha yangu yote. Hivi ndivyo nilivyokuwa nikitamani mtu akufanyie kitu upate uchungu na uhisi maumivu, hatimaye sasa moyo wako na wewe una uhai. E Mwenyezi Mungu, mpe pigo zaidi ya hili, mpe pigo kubwa kama alivyonipa pigo kubwa la kuniulia binti yangu na familia yake yote. Lilian mwanangu, sasa natumaini kwamba umeanza kujenga tabasamu lau hata kama ni kidogo tu usoni mwako. Auntie Sue aliinuka na kukumbuka miaka kadhaa nyuma alienda kwa binti yake aliyekuwa tayari ndani ya ndoa yake na Mungu alikuwa amewabariki mtoto mmoja wa kiume.
Alimtaka binti yake asiende kukaa ndani na atafute kazi ili aweze kujikimu kimaisha na familia yake. Binti yake alimsisitiza kwamba azungumze na bosi wake Oscar ili aweze kumpatia kazi, na Auntie Sue alimkataza mwanae na kuzungumza uongo mwingi wala hata hakumwambia ukweli wowote wa namna jinsi anavyoishi katika nyumba ya Oscar. Mwisho Lilian alipeleka barua katika kampuni ya Oscar na Oscar alimpenda kisha akaanza kumfanyia visa. Hata alipokuwa amegundua kwamba ana mume na mtoto aliamini kwamba atamkataa kwa ajili ya mume na mtoto. Aliwaua na kuja kumletea taarifa Lilian ya kwamba hakuna tena kipingamizi baina yao. Lilian alilia sana na kulalamika kwa nini Oscar kama amemfanyia vile. Oscar alikuwa anamtaka ajiandae kwa ajili ya ndoa akiwa amemfungia ndani, na aliporudi alikutana na maiti ya Lilian aliyekuwa ameamua kujinyonga. Auntie Sue yote alikuwa amefanyika, alikuwa yuko kimya akihofia kupoteza ajira yake, hivyo hakumwambia chochote Oscar ya kwamba Lilian ni mwanae, kwani wakati anaajiliwa alikuwa ameshasema hana ndugu hata mmoja na ataishi naye milele. Toka siku hiyo alibeba kisasi kizito moyoni mwake na alishindwa kufahamu amfanye nini yule Oscar ili apate maumivu ya moyo aumie kama alivyokuwa ameiumiza familia ya binti yake kabla hajamuulia mbali, iwe ya kwa kisu, sumu au vyovyote vile ambavyo angeamua kumuua. Upande mwingine wa simulizi, Amali alikuwa amekata simu yake na kutoka nje ya chumba chake cha ofisi akiwa anaelekea katika ofisi ya Soren. Mr. Amari, Miss Soren hayupo. Secretary amempa taarifa hiyo. Hayupo, akaenda wapi? Hajasema kaenda wapi, ila katoka yeye na Samra. Mungu wangu, wameenda kupigania wapi au safari? Amari alikuwa ameandika jina la Soren kwenye simu yake na kujaribu kumpigia simu. Bado Soren hayupo tayari kwa mama kwa sababu ana utoto mwingi sana. Janice alikuwa amesimama mbele yake akiwa anamzungumzisha hivyo. Amari alitikisa tu kichwa kwani Janice alikuwa ameanza kuwa kero kwake sasa. Simu ya Soren haikupokelewa. Alikata na kupiga namba ya Samra. Ni Amari. Tayari ameshajua kwamba tuko pamoja. Soren alichukua simu ya Samra na kupokea. Halo? Uko wapi? Karibu tuna ofisini hapa. Nilikuwa nimemwomba Samra anitoe kidogo huku nje nije kula ice cream. Ice cream? Yaani ice cream saa 3 ya asubuhi? Ndio, nilikuwa namnayo. Alijibu Soren na kusimamisha gari baada ya kuona mtu wa ice cream. Samahani, naomba ice cream moja, ni bei gani? Amari, nitakupigia baadaye. Haya, sikia, uende shuleni kwa Nu huko, amesema kwamba uende. Sawa. Amari alikata tu simu yake. Huyu leo wa ajabu kweli. Ice cream saa 3 hii hapa, si ni mtu anaanza kukoa mfululizo jamani. Amari akiwa anatizama upande mwingine alimuona Rita akiwa amejibanza mahali anamtizama Mr. Paul. Mr. Paul naye alikuwa amejibanza mahali akiwa anamtizama Janice ambaye alikuwa ameegemea kwenye nguzo huku macho yakiwa kwake. He, ni mchezo gani wapo wa kutizamana? Amari, Mr. J aliita kwa nguvu kutokea ofisini kwake na kunyosha mikono yake kwa furaha akiwa anamfuata na kumkumbatia. Halo, leo itakuwa ni siku yao ya familia yao, maana baba na mtoto, mama wote leo ajabu. Alijisemea Amari ambaye alikuwa amebanwa kisawasawa na Mr. J na asijue ipi ilikuwa furaha yake. Alicheka na kumwachia Amari kwa kana mgonga kifuani. Yaani ninalo jembe kama wewe. Amari hakuweza kumuelewa, yani alibaki anajichekesha tu. Safi sana. Mr. J aliweka mikono yake nyuma huku akiwa anatembea na tabasamu usoni mwake. Amari alibaki akiwa anamshangaa tu Mr. J aliyekuwa ameenda kumpa mkono secretary aliyekuwa amempokea. Na jembe ujue. Ndio. Akajibu secretary alikuwa anatetea tu kura yake, ila angetokea mtu akamuuliza kwa wakati ule amekubali nini, angeshindwa hata kujibu. Upande mwingine wa simulizi. Asante mama. Swareni, abe. Samahani mwanangu, leo nilikuwa nahitaji kuzungumza nawe kidogo pindi utakapokuwa umerudi nyumbani, ila Amari asitambue. Sawa mama, usijali, ngoja basi niende shuleni kwa Nu nijue shida ni nini. Haya sawa, kumbuka lakini ni siri baina yetu mamangu. Hakuwa na amani tu mama. Mama Amari alikuwa amekata simu, ila akili yake sasa ilikuwa imeshaanza kucharuka sasa kumtafuta babake na Amari, kwani alimfahamu mwanae sio mtu wa kuuliza kitu mara moja na kuacha. Sebora mama Amari kanipa address ya shuleni unaposoma no maana ningemwambia Amari angeniuliza siku ile nilivyokuwa nimesema kwamba nilikuwa nimemfuata Nuru shuleni, nilimfuata kumbe ilikuwa ni uongo. Nilimfuata. Soreni alimwambia shoga yake Samra. Soreni, unajua ni ice cream ya tatu hiyo nakula sasa hivi. Alafu nashangaa sasa umenogewa. Hebu naomba ukienda umwa kifua usinitaje. Yaani mimi sikuwa nawe kabisa, maana huyo Amari ukifanya kosa wewe ananijumlisha na mimi.
Hata wewe ukifanya kosa anasema na mimi nimefanya. Sema mnapendana nyie mbwa. Yaani swali ni umependa tu mara ya kwanza na ukapata mwanaume kama Amari mwenzako. Nimeshangaika na jiji zima isena zani nimebakiza vichaa tu. Sema ni kuazime nyota bwana. Ah, we mie nipe tu kabisa ise mwezi, maana nyota pia inaweza kafifia. Alicheka Swareni na kuchukua ice cream ya Samla. Swareni, naomba nisije nikataje misa ukiwa na koa koa. Oho. Swareni na Samla alifika shuleni kwa Nuhu. Karibu, mzazi wa nani wewe? Nuru Amari. Ah, karibu sana mzazi, lakini ndani ya shule haturuhusu magari, kwa hiyo waweza kulipaki tu hapo nje. Samahani sikufahamu. Umesema kwamba nipaki kwa wapi? Akauliza Swareni. Pale. Swareni na Samra baada ya kupaki gari walishuka na kuna hatua zao zikiwa zinaelekea getini. Naonekanaje? Akauliza Swareni. Uko poa tu. Hivi Nuhu atakuwa amenitia nini? Wewe twende tutajua tu koko. Alijibu Samra na kumshika mkono Swareni ambaye alikuwa akitembea. Walifika na kukaribishwa ofisini kwa mwalimu mkuu. Karibu wazazi wa Nuru Amari. Ah, nyinyi akina huyu ni mama yake na mimi ni anti yake. Mashallah, umezaa mdogo hadi raha. Kuna nini kwa Nuhu? Hapana, usipaniki, nimekuita tu kukuambia maendeleo yake tangu alipokuwa amejiunga shuleni kwetu. Maendeleo yake kiujumla sio mabaya, isipokuwa tu kwenye somo moja tu ndo tunapata nayo wakati mgumu sana. Somo gani hilo? Hesabu. Alijibu mwalimu mkuu, kisha akawa ametoa mtihani wa shule ambao hufanywa kila Ijumaa. Sorena alitazama na kati ya mitihani 7 ya hesabu, mtihani mmoja tu ndo ambao alikuwa amepata alama 20 ya 50, nyingine zote alikuwa amefeli zaidi. Kwanza sio kwamba eti hajui, ni kwamba halipendi tu ile somo hata kidogo. Yani ukitazama tu yeye anajua maswali ya kujumlisha na kutoa, kuzidisha na kugawanya tu, hafanyi hesabu nyingine. Anakurudishia mtihani. Kama ulivyokuwa tukimuuliza kwa nini hivi, anasema kwamba hajui tena. Anaweza kaongezea babangu kasema kwamba nijue kujumlisha na kutoa ili watu wasinibie hela. Ha? Huyu mtoto alishangaa Samra. Nuhu aligonga mlango na kuingia ndani kwani alikuwa ameshafuatwa na kuitwa na mwalimu wa darasa. Na ujue ana makusudi sana ya maswali yote ambayo ameajibu hajakosa hata moja. Mimi na mwalimu wangu hapa tulishauriana kwamba tuweke maswali 20 ya namna hiyo hiyo na 30 ya namna nyingine. Unaona? Akapata yote. Yaani ukitazama mitihani yake ya hesabu, maswali ya mwanzo hana alilokuwa ameweza kukosa hata moja. Mwalimu bwana, mimi nishakwambia kwamba sijui hesabu hizo nyingine. Babangu mwenyewe hajui. Unaona? Ndio majibu yake hayo. Akasema mwalimu wa darasa. Kwa nini mwalimu mkuu hamwezi kumrudisha la tatu? La tatu? La Soreni, hauko serious eti? Amin nilikuwa naomba kwamba arudishwe kule kwa watoto wakamkojolee vizuri na kumnyaa kabisa ili kichwa chake kiwe na akili. Haya, sina makusudi kabisa haya. Kwa hiyo wewe hata hizi za algebra tu zinakushinda. Eh? Kwa hiyo hata hii hapa LCM nayo pia huwezi? Akauliza Swareni. Na Swareni baba mwenyewe hajui eti, sio uongo eti. Kwa hiyo na walimu wako hawajui. Mwalimu mwenyewe anafutaga futaga ubao yeye mwenyewe tu na anachanganyikiwa. Unaugumika nisiongee kwa sauti kubwa, akasema Samra. Mwalimu, nashukuru sana kwa kunifikishia ile embo, naomba unipe muda kidogo na kuhakikishia utaona mabadiliko. Asante sana mama Nuhu, karibu tena. Asante mwalimu. Basi mtapata hata soda jamani. Soda kama amefungua pochi yake na kutoa 10,000 na 10,000 tatu hivi, kisha kama amempatia mwalimu mkuu. Karibu sana mzazi, usituchoke tu hivyo hivyo, tunajaribu tu kuweza kumsaidia kijana wetu. So nakabeba ile mitihani ya Nuhu ya hesabu na kutia kwenye pochi. Na Soreni bana, yani unapeleka wapi mitihani? Kumuonesha huyo ambaye unasema kwamba hajui hesabu. Kwa nini sasa? Kwa sababu nataka kujua kama hajui hesabu. Na Soreni aliita Nuhu na kwenda kumshika. Najitahidi, lakini ni kweli mimi hayo maswali mengine siyajui kabisa yani. Sawa, hujui, kwa hiyo hata kujaribu tu hujaribu, unaacha nafasi wazi. Nitajaribu mitihani ijayo, ila usimwambie sasa baba. Si unaona kabisa hapo penyewe nimewaambia kwamba wampigie baba, wamwambie kwamba mamangu Soren ndo aje shule. Mama alishangaa Samra. Yaani Soren ndo unamuita mama? Akauliza Samra. Mimi naenda, alijibu Nuhu na kumfuata Soren, kisha kama mbusu shavuni alafu akameondoka akiwa na tabasamu. We halo, akakatoto nilikuwa nakaona kama vile kana kiburi cha mama yake. Hata hii mitihani yenyewe nilikuwa nataka kukuambia kwamba nikisha mama yake kila, lakini hapana bwana. Sema kuita mama.
Maana ameshaanza kukubali wewe kama mama yake, si ndio? Mashallah, mtoto wa kiume ndo anapaswa kuwa hivi jamani. Sasa arithi kichwa cha babake. Alizungumza yote hayo Samra pasina hata kupata jibu lolote kutoka kwa Swareni aliyekuwa akimtizama Nuhu na kutabasamu. Shoga, mbona Chiliku naongea mwenyewe tu hapa? Akauliza Samra. Twende. Swareni alikuwa amemshika mkono Samra ili waondoke, simu yake iliita. Alitoa kwenye pochi. Mungu wangu, Amari huyo. Namdanganyaje sasa? Halo Amari. Kuna nini huko shuleni Swareni? Amna mwanao masifa mengi tu aise kama mamake. Kanita kuja kuwaonyesha wenzake tu eti mamangu huyo hapo. Du, na kweli hicho kihelele ni cha wanawake aisee, mimi sina kabisa hicho. Haya, poa. Na shukuru pia kwa kwenda. Usijali, ni jukumu langu kama mama. Mama gani kadogo hivyo? Kwanza hata walimu itakuwa wamekushangaa sana. Nimewambia kwamba nimezaa nikiwa na miaka 12. Kwani vipi? Akauliza Swareni. Poa tu, haya. Rudi sasa kielele mwingine, nimekumisi uwi. Nakuja uwi, alijibu naye Swareni huku akiwa anamwachia Amari tabasamu usoni mwake. Ice cream. Amari alisikia neno hilo kabla hata ya kukata simu yake. Swareni, ni unataka hicho kifua kibasti au ni nini? Nini shida kila saa ice cream tu? Ah, mwenzako ndo napenda sasa, alijibu Swareni, na kijana anayeuza ice cream ndani ya shule alikuwa amemsogelea. Swareni alitazama kama Nuhu alikuwa amefika mbali na aligundua kuna darasa moja watoto wote vichwa vyao vilikuwa dirishani. Zote shingapi? Zote hizi? Akauliza muuzaji akiwa anashangaa. Baadaye alionekana akiwa na kibaiskeli chake na kuelekea darasani anakosoma Nuhu. Who is Nuhu? Akamaanisha kwamba nani Nuhu? I am. Akamaanisha kwamba ni mimi. This is from your mother. Akamaanisha kwamba ni kutoka mama yako. Alimpatia ice cream mbili. And the remaining is for you guys. Akamaanisha zilizobakia ni kwa ajili yenu washikaji. For us? Kwa ajili yetu? Aliuliza vile mwanafunzi mmoja. Yeah, make a line, make a line, make a line and take whatever you want. Akamaanisha kwamba haya ndio. Pangeni mstari, tengeneza mstari, mchukue kila mnachokitaka. Kila mtu anayotaka. And that bill paid my mom. Akimaanisha kwamba na hiyo bill amelipa mamangu. Nuhu alikuwa anazidi kujionyesha kwa wenzake. Na hazikupita hata dakika mbili tangu kuondoka kwa Soren, Janice alikuwa amefika tena hapo akiwa na plani ya kumfukuza Soren nyumbani mwa kwa Amari kwa kumtumia Nuhu. Samahani, ofisini kwa mwalimu mkuu ni wapi? Nilikuwa na shida naye. Janice alikuwa amemuuliza mwalimu mkuu mwenyewe. Samahani mzazi, ulikuwa na shida ya haraka sana au unaweza ukasubiri kidogo? Hapana, nimekuja kumuona kijana wangu Nuhu. Nuhu? Akauliza mwalimu mkuu, alikuwa anamtazama kuanzia juu mpaka chini. Ndio, Nuru Amari. Umesema nani? Ni mtoto wangu, ni mtoto wangu mimi, mama yake anaitwa Janice. Lakini mama yake ameondoka hapa muda sio mrefu, anaitwa Soren. Soren amefuata nini hapa kwa mtoto wangu? Kwani wewe umefuata nini hapa bibi? Alijibiwa na Nuhu. Bibi, bibi? Akauliza Janice. Mwalimu, huyu ni mama yake na mama yangu, kwa Kiswahili rahisi ni bibi. Ya, uko sahihi. Nuhu aliita Janice akiwa anataka kumshika Nuhu akarudi nyuma. Kama babangu atafahamu bibi yangu alikuwa amekuja hapa, basi atanihamisha kwa sababu yeye na bibi yangu hawapatani kabisa. Oh, security, come and take this woman along with you and make sure she doesn't pass again the next time. Hakikisha kwamba walinzi amchoni mchukue hapa na mumtoe kwa muondoke naye. Hakikisheni kwamba wakati mwingine hapiti hapa tena. Yes sir, ndio mkuu. Nuhu aliita Janice kwa sauti ilikuwa imejaa uchungu ndani yake huku akiwa anagoma hata kutoka. Nuhu aligeuka na kuondoka zake. Usiku uliingia na Soren alikuwa ameanza kumuamsha Amari. Amari? Amka. Kuna nini tena? Aliuliza Amari huku akiwa anajitahidi kuamka licha ya usingizi mzito. Mimi nataka ice cream. Amari usingizi wote ni kama vile ulikuwa umekata, kabaki akiwa amekodoa tu macho kweli kweli. Nini? Akauliza Amari akihisi kama vile hajasikia vizuri. Mimi nataka ice cream. Soren, hivi unaota huku unaongea au? Mimi nataka ice cream bana. Alisita Soren. Amari alivuta simu yake na kutazama, ilikuwa ni saa 7 usiku. Unaona hii moja hapa simu? Hii ni saa 7 na dakika 35, alafu unaniamsha na kuniambia kama unataka ice cream. Mimi nataka ice cream bana. Alianza kulalamika Soren huku akionyesha kutaka kulia. Hivi wewe uko salama kweli? Akauliza Amari kana mpima hali yake ya afya. Bana, ice cream. Ice cream natolea wapi mimi usiku huu? Huyo waresa mwenyewe sasa hivi ukimtuma ice cream atakuuliza atolee wapi? Mimi nataka ice cream bana. Alizungumza Soren kwa sauti kubwa na Amari alikuwa ameguna tu kwa anatazama namna ya kuweza kufanya kwa kutumia simu yake. Wewe niletee mandoto yako ya kishetani shetani usiku wote huu. Alimkumbuka Ramso na kumpigia simu. Wewe Ramso, vipi mshikaji wangu, umelala? Ah, wapi, ndo kuna mteja nimemleta stand hapa, ndo naelekea nyumbani kwangu hapa nikajiegeshe tajiri. Sasa unaweza kunisaidia kitu? Kitu gani tajiri? Akajibu Ramso kwa kuuliza swali. Hivi hamna pahala ambapo watakuwa wanauza ice cream muda huu?
Ice cream muda huu? Tajiri, unaota au nini labda sasa hujaangalia? Wewe vuta kumbukumbu niambie kama kuna mahali patakuwa pako wazi uje unipitie hapa tupate ice cream na kipimo cha mimba, maana naweza kupiga mtu hapa alafu kosa likawa sio lake. Warai adila. Hebu ngoja basi niwapigie wenzangu hapa alafu nitakurudia. Alijibu Ramso na kukata simu. Amari aliinuka na kwenda kuvaa suruali pamoja na shati. Amari, unaenda kuleta eh? Uje nazo tano. Tano za makalio yako, mbili. Alijibu Amari na simu yake iliita tena. Na kupitia hapo kuna pala nimeelekezwa Sawa. Amari tatu Akajiongelesha tena Swareni. Amari aliishilia kufyonza tena kubeba funguo ya gari kisha kametoka zake. Na nisikute vimiguu vyako nje, ubaki hapa chumbani. Haya, unaniletea ngapi? Tatu. Alijibu Amari na kumrudia Swareni kisha kamembusu mdomoni. Bye. Unavyoaga vizuri utazani kwamba hujanituma saa 8 za usiku hapa. Alizungumza Amari na kuondoka zake. Amari kaenda kuletea ice cream. Amari baada ya kutoka tu simu ya Swareni iliita. Hello? Kuna ni mbona Amari ametoka usiku usiku, mko salama huko ndani? Nimemtuma ice cream. Ice cream? Sorry, ni ice cream sana nei kasoro. Ah! Mtoto sasa anataka ushenzi, si ndio ataenda kupishana na majini huko jamani, maana binadamu wote wameshalala saizi. Ramsafiri anaongeza pikipiki yake ndani ya geti kisha kawa amefunga geti na kupanda gari pamoja na Amari. Swareni, aliita mama Amari. Karibu mama. Asante. Kuna usalama huku mwanangu, mbona Amari katoka usiku? Kaenda kununulia ice cream. Ice cream? Akauliza Nuhu akiwa anashangaa. Ah, da Swareni. Yaani usiku babangu mimi anapata wapi ice cream? Na unakulaje usiku vitu vya baridi hivyo? Hebu mara moja nikuone. Mama Amari alimsogelea na kuwasha tochi ya simu yake kisha kama mtizama machoni na shingoni mwake alafu akatabasamu. Ah, nimejua una mimba. Alilopoka Nuhu haraka haraka. Hongera mwanangu, alizungumza mama Amari. Asante mama. Amari anajua? Hapana, alijibu Swaren. Da Swaren, ni mimi mdogo wangu wa kike? Aliuliza Nuhu kwa akiwa ameshapanda kitandani na kumsogelea Swaren kitandani. Swaren akamsogeza na kujikuta akiwa amemtapikia kidogo tu mguuni. Samani, ni bahati mbaya, aliomba radhi Swaren. Nuhu alipandisha mguu wake kwenye uso wake na kuunusa. Unaona? Ni kike, ananukia wa kike, alizungumza Nuhu na kufanya watu wacheke tu sasa. Msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Yalaaniwe Mapenzi iliyotungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhan. Endelea kutulia hapo hapo, bado na mengi ya kusimulia katika sehemu ya 8 tukiwa tunaendelea na simulizi yetu ya Yalaaniwe Mapenzi kutoka Bibi Salma Rashid Ramadhani. Burudani inaendelea. Palipambazuka na Soren alikuwa jikoni akipika chai huku akila ice cream. Da Soren? Naam. Mdogo wangu ameamka? Aliuliza Nuhu akiwa anaenda kumsikilizia tumboni. Mapema sana bwana kaka Nuhu. Huwezi kusikia chochote kila ameshaamka. Si unaona kabisa anakula ice cream hapa. Oh, nitamnunulia ice cream nyingi ase, usijali na hela. Alijibu Nuhu na kumbusu Soren tumboni. He, huyu mtoto anafanya nini? Aliuliza Amari na kumshangaa mwanae. Nimekuja kumtizama mdogo wangu kama ameamka. Alijibu Nuhu na kumfuata baba yake akawa anamsalimia kisha kamele amepeleka vitafunwa mezani. Mama bado hajaamka? Akauliza Amari kana mfuata Soren na kumbusu kwenye paji la uso. Bado. Sijaonana naye kuanzia juzi, yani nikirudi kalala, nikiondoka kalala. Soren, ni ice cream unakula asubuhi asubuhi? Si nilibakiza moja jana. Kiukweli inabidi tukajadiliane kwa siku ule ice cream ngapi na muda gani? Kwani ice cream zina shida gani? Hazina shida hizi. Alijiuliza na kujibu Soren. Mwache mdogo wangu embu, kwani ice cream zina nini? Akauliza naye Nuhu. Ndo mnanichangia au? Akauliza Amari. Yote kwa yote mimi ndo baba, tujadiliane tu ice cream ngapi na ziliwe saa ngapi nimemaliza. Amali akaelekea mezani na Nuhu akamwambia Soren. Usijali, mimi nitakuibia we ukitaka tu unaniambia. Yeah, ndo maana ukatangulia kuzaliwa. Alijibu Soren na kumalizia kuweka chai kwenye chupa. Peleka mezani nikamamshe bibi. We bibi sijui kamfanya nini baba uko aise, anamkwepa tu hataki kuonana naye. Hapo hata kama ukienda kumwamsha hapo hamki ngo. Basi sawa, peleka tu, tutambakishia huko huko. Upande mwingine wa simulizi. Siku hizi kama hauko sawa kabisa ise, kuna lolote ambalo linakusibu? Akauliza Mr. J baada ya kumkuta Janice mezani akiwa anakorogea tu sukari kwenye kikombe. Hamna, niko sawa. Na kufahamu Jane, uko sawa.
Janice alishtuka na kuinua macho yake akimtizama Mr. J. Umenitaje? Janice aliita Mr. J. Nimesikia kama umeniita jina jingine hivi. Kwani una jina jingine tofauti na hili? Akamuuliza Mr. J akiwa anaweka kitafunwa mdomoni. Kumbuka alikuwa amemuita Jenny badala ya Janice eh? Hapana sina, alijibu Janice. Uongo, alijibu Mr. J na kumkazia macho. Kivipi? Watu wanakuaga na majina mawili mawili bwana, la utotoni na la ukubwani, la nyumbani, yani la kilugha. Wewe umekosaje sasa majina mawili? Ila mimi sijabahatika kuaga na jina tofauti na hili. Lakini pia tunaweza tukafupisha jina lako na likawa ni Jenny. Alizidi kumtikisa Jenny ambaye hakutambua ya kuwa ukweli ambao anadhani kwamba anahitaji kuficha kwa gharama zote zile tayari umeshafahamika. Sipendi kufupisha jina langu. Kwa nini? Akauliza Mr. J. Sitaki, kwani lazima? Okay. Siku hizi umekuwa wa ajabu kweli, aisee, kitu kidogo tu na panic mpaka basi. Alizungumza Mr. J na kuweka uma wenye mayai mdomoni. Hivi swali ni siku hizi analala wapi? Mr. J aliita Janice baada ya kuona Mr. J anazidi kumtonesha tu vidonda vyake vya moyo. Haya bwana, ni nyamazi zangu nisije susiwa tu chai hapa kama jana. Ila atakuwa kwa Amari sio? Hivi Janice, unaonaje kama nitampatia Amari na Swari ni nyumba moja hivi nzuri hivi, yani kabla ya ndoa yao ili waweze kuishi humo? Kwa hiyo umelizika kabisa swala la Swari ni kuolewa na Amari? Ndio, kwani kuna tabu gani? Tulikubaliana Swari ataolewa na Mr. Paul, kwa hiyo Amari kawa Mr. Paul. Hapana, ila si vizuri kuingilia mahusiano ya watu. Mr. Paul tayari ana mwanamke. Janice hapo alisitisha kikombe cha chai alichokuwa anakipeleka mdomoni. Akunywa kunywa tu chai vipi? Mbona kama vile unataka kurudisha kikombe chini? Janice alikipeleka mdomoni tu. Unamfahamu si ndio? Janice alijikuta na paliwa na chai aliyokuwa ametia mdomoni kisha akawa ameanza kukohoa mfululizo. Siku hizi una tabia za ajabu kweli yani. Alizungumza Mr. J na kuvuta kitambaa kisha kama amempatia Janice. Kwa hiyo unafahamu mahusiano na Mr. Paul bado unataka mwanangu aolewe naye. Hivi Janice, ni kweli kabisa kwamba unampenda Swaleni au basi tu unazungumzia mdomoni? Aliuliza Mr. J na kumfutafuta chai. Hapana sababu chochote kile, ila umenishtua uliponiambia kwamba eti ana mahusiano. Kwani ana mahusiano nani? Sikwambii. Alijibu Mr. J akiwa anacheka na kwenda kuketi huko akiwa anamwacha Janice katika gagaziko. Ni Lita eh? Aliuliza kwa makusudi. Tofauti na Lita ana mwanamke mwingine pia. Mwanamke? Mwanamke gani? Nilisikia ni mke wa mtu. Janice alivuta pumzi ndefu ndani na nje ambayo ilikuwa imesikika vizuri kabisa kwa Mr. J. Anyway, bado sijamfahamu huyo mwanamke ila pindi nitakapokuwa nimemfahamu basi nitamwambia mumewe, maana sio tabia nzuri kabisa mwanamke kufanya hivyo. Alishia kuguna tu Janice. Kazi ipo. Basi bwana. Alafu Janice, ulikuwa unafahamu mahusiano yaliyopo baina ya Mr. Paul na Lita na bado ukataka Paul amuoe Swaren? Ulikuwa unataka kutengeneza nini labda? Hapana, sikuwahi kufahamu kama walikuwa na mahusiano. Lakini mnijibu hapa Lita. Kwa sababu unaona safari kama vile wana ukaribu sana. Kwani vipi, ni kweli wana mahusiano? Mr. J alinyamaza kidogo kisha akajibu, sijui. Labda tumpe Amari kazi ya kuweza kumfuatilia Mr. Paul ajue ana mahusiano na nani. Nimeshiba. Janice alisogeza sahani yake na kutoka mezani. Unatangulia ofisini si ndio? Hapana, sitaenda popote pale, najisikia vibaya, alijibu Janice. Mr. J alikuwa ametoa simu yake na kumtumia message Mr. Paul akiwa yuko mezani pale pale. Ah, anajifanya kwamba anaumwa. Nitamjua tu huyo mwanaume. Mr. Paul alikimbilia ndani kwake na kwenda kuvaa nguo ili atoke haraka haraka na kwenda nyumbani kwa Mr. J kumchukua Janice. Wakati yeye akiwa anatoka na kuelekea kwenye gari, pembeni tu ya nyumba yake alikuwepo Janice. Ndo unaenda kwa mwanamke wako si ndio? Sasa twende tukamwone wote. Lita alimfuata nyuma Mr. Paul ambaye hakuwa na habari kama alikuwa anafuatiliwa. Mr. J alipokuwa ameondoka baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa Mr. Paul kwamba yuko nje. Alipotoka tu Mr. J naye Janice alikuwa amebeba simu yake haraka haraka na kuondoka akiwa anaelekea tena kwa Amari. Mr. J alicheka kwani nje alikuwa ameona gari la Mr. Paul pamoja na Lita na alikuwa ameenda akapaki mbali kidogo tu na kuwasubiria kwani alikuwa anahitaji kuona mwisho wa kile alichokuwa amekitengeneza. Msafara uliongozwa na Janice akamfuata Mr. Paul kisha Rita na kumalizikia Mr. J. Janice alifika na kugonga nyumba ya Amari. Huyu amefuata nini hapa kwa Amari? Alijiuliza Mr. Paul. Kwa nini Mr. Paul anamfuatilia Janice halafu Madam Janice amefuata nini hapa kwa Amari? Mungu wangu. Amari, aliita Soren kwa sauti kubwa sana baada ya kufungua geti na kumwona Janice. Naam.
Amari alitoka akiwa anamalizia kufunga saa yake. Sitaki kumuona tena huyo hapa. Alizungumza Soren na kuondoka akiwa anawaacha. Amari alimshika mkono na kumtoa nje. Janice, shida ni nini lakini mbona hivyo? Mbona kama Janice alimlukia Amari mdomoni aliyemsukuma mbali naye na kumuongezea kibao. Janice alipiga magoti. Baba Nuhu, tafadhali nakuomba unisamehe sana mume wangu. Najua kwamba nilifanya kosa na sasa hivi najutia, nataka tujenge familia, tafadhali mruhusu basi Nuhu awe na furaha. Tayari Nuhu ana furaha. Wewe ndio ambaye hauna furaha kwa sababu Soren ana furaha. Janice, unafanya nini hapa? Kwa nini umembusu Amari? Alafu nimesikia unamuita Baba Nuhu. Sijui eti mume wangu nini? Asante bro kwa kuja. Naomba basi umweke mchepuko wako mbali na mimi, asikanyage kabisa tena hapa nyumbani kwangu. Tafadhali nisaidie kwa hilo. Mchepuko wake? Akauliza Rita ambaye alikuwa yuko nyuma yao wote. Mr. Paul, nini kinaendelea hapa? Akauliza Rita. Amari, mimi sina mahusiano na Mr. Paul. Ni swali ni ndio amekwambia eh? Akauliza Janice. Una mahusiano na mimi? Akauliza Paul akiwa anamshangaa Janice. Kwa hiyo mna mahusiano eh? Akauliza Rita akiwa anamgeuza Mr. Paul, na sasa ilikuwa ni mvurugano tu, kila mmoja akimuuliza swali ampendaye na asipate jibu. Kuna nini? Aliuliza Mr. J, na wote waligeuka wakiwa wanamtazama tena wakiwa na hofu ndani yake. Janice, ulikuwa unakuja huku sasa, si ungeniambia tu mapema kwa sababu na mimi nilikuwa nataka kuja huku ongelea swala la ndoa ya Soren. Mr. Paul, aliita Mr. J. Unaweza kuungana na sisi pia. Amari, tunaweza kuingia ndani? Akauliza Mr. J, na Amari kama amemkaribisha ndani huku akiwaacha nje watatu. Janice, Mr. Paul pamoja na Rita. Mr. Paul, nazungumza na wewe. Kwa hiyo unatembea na Janice, si ndio? Rita, hebu nyamaza, ina maana kwamba umuoni Mr. J hapa ndani. Hebu twende basi tuingie huko, tukitoka hapa ndo tutaweza kuongea. Staki, alifoka Rita kwa sauti kubwa sana. Wewe ndio unatembea na Mr. Paul alafu mnanifanya mimi kwamba ni katuni wenu, si ndio? Aliuliza Rita, na Janice akamemtazama mume wake aliyekuwa amesimama umbali wa hatua 6 tu kutoka pale walipo. Rita, tutazungumza ili sio kwa sasa hivi, alijibu Janice kwa sauti ndogo. Tutazungumza sasa hivi na hapa nauliza mnanifanya mimi katuni, si ndio? Mr. J akarudi na kujifanya kwamba aelewe kipi kinaendelea. Kuna nini, mbona mwingi ndani? Rita hajisikii vizuri nampeleka kwake. Mr. Paul alimshika Rita mkono na Rita alitaka kuropoka. Janice alimwahi mdomo na kumziba na kumwambia Mr. J, hajisikii vizuri, ngoja basi nimsaidie Mr. Paul. Janice alimkamata miguu Rita aliyekuwa akijitupa tupa na ilibidi waondoke na gari moja tu. Mr. J, mbona unaondoka? Wewe tangu lini posa ikafuatwa bwana? Wewe niletee tu nyumbani, mimi ni wai uumbe hapa. Mr. J aliondoka na Amari alihisi Mr. J ndiye alisababisha hili, hivyo anafahamu kuhusiana na Janice. Inawezekana ikawa hivyo eh. Alijiaminisha hivyo Amari baada ya kuunganisha matukio kadhaa ya nyuma. Siku ile aliyodondoka chini na kubaki kunyosha kidole, huenda ndio siku alikuwa ameufahamu ukweli. Majibizano yenu yameishia wapi? Akauliza swali na alikuwa anatoka na kopo la ice cream. Hebu acha masifa sasa. Amari akamnyang'anya na kurudisha ndani, kisha akampeleka ndani ya gari na safari kuelekea ofisini kaanza. Wakati huo Amari bado alikuwa akijumlisha matukio yake. Sorry, nadhani napaswa kuzungumza na Mr. J kidogo. Kwa hiyo nitapitia nyumbani kwake kwanza. Kama nitamkosa ndo tutaenda kazini, ila wewe utabaki ndani ya gari, sawa? Amari alimgeukia Soren na kumkuta akiwa amefurisha mdomo wake. Hakuongeza neno zaidi ya kukanyagia tu mafuta, na mwisho alifika nyumbani kwa Mr. J na hakukuta hata gari. Nadhani utakuwa ameshanyosha ofisini au nikagonge? Alimuuliza tena swali na alikuwa vile vile kama alivyokuwa mwanzo. Amari hakujali, aliendelea na safari zake. Mr. Amari, una mgeni ofisini kwako. Mgeni? Alishangaa Amari na kumuuliza sekretari. Kajitambulisha ni nani? Ni afisa ustawi wa jamii. Janice mshenzi huyu. Amari iliita sauti ya kike na nyororo sana nyuma yake, na Amari alifanya kugeuka tu, kwani sauti hiyo haikuwa ngeni kwenye ngome za masikio yake. Caroline alibaki anashangaa Amari, na Caro alimfuata kisha kama mkumbatia huku akiwa anambusu shavuni. Kitambo sana sisi hatujaonana mshikaji wangu. Da. Wewe na mgeni wangu? Ndio, kwani sifanani kwa mgeni wako? Akauliza Caroline. Hapana, nimesikia mambo ya ustawi wa jamii hapa. Alijibu Amari akipepesa macho yake kama atamuona Soren. Ndio, niko ustawi wa jamii na malalamiko hapa kwa ajili yako. Vipi, hatuwezi kutoka nje kidogo ya ofisi tukazungumze? Sure, njia ni hapa. Amari aliondoka na Caroline huku akiwa anaanza kupiga story kadha na kuulizana yaliyokuwa yametokea nyuma kabla ya kuonana kwa leo. Amari akawa ametumia zaidi ya nusu saa kuzungumza na Caroline juu ya malalamiko yake aliyokuwa amepelekwa kule na Janice. Natamani muone usoni nilipokonyea tonge mdomoni kwa Janice kama alivyokuwa amefanya Janice kwangu. Ninyi nyote mliniacha na kuondoka. Kuna uhakika gani kama Soren naye pia hatafanya hivyo? Aliuliza Caroline. Hawezi kukaa hata dakika 10 hajaniona. Hapa penyewe najua kwamba nikienda nitakutana na kilio tu.
Na Karo nitakukaribisha siku sio nyingi kwenye ndoa yangu. Nilipokuwa nimepata taarifa kwa Janice ya kuwa mmeachana, nilijua kwamba ndo wakati wangu kurekebisha yale nilikuwa nimekosea. Amari, sijawahi kulala na mwanaume mwingine tena toka nilipolala na wewe, kwani niliamini nitarudi kwako tu, na mpaka sasa hivi bado naamini kwamba wewe ndiye mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho. Caroline alikuwa anataka kupeleka mkono kumshika Amari aliyekuwa arudisha nyuma. Mimi huwaga napenda mara moja tusirudige nyuma. Amari aliita Swareni ambaye alikuwa amefika pale akiwa na machozi yake akiongozana na Samra. Nini tena? Tumbo linauma? Nataka ice cream yangu, alijibu Swareni. Ndio unalia? Nimembembeleza, nimechoka ise. Nimeshatafuta sana ice cream pia. Nimechoka, hamna kabisa hapa, tumesharudi mpaka nyumbani nako pia hamna mtu, milango imefungwa, alizungumza Samra. Kwa nini umemsumbua mwenzako hivyo? Akauliza Amari akiwa anamfuta machozi Swareni, kisha akamlaza kifuani kwake na kumgonga mgongoni. Umempa ice cream? Alimuuliza Amari kisirisiri Samra. Hapana, usimpe, alijibu Amari na kusema, oh sorry Caroline, huyu shemeji yangu anaitwa Samra, haka kanako lialia hapa ndo kamke kangu hapa. Ukimwona huyu ni sana umemuona huyu hapa pia, maana akili zao zinafanana sana. Samra, huyu ni Caroline, ametokea ustawi wa jamii Genesis, kashaenda kwenye chake huko. Kaenda? Huyu kizee haogopi kwamba Mr. J atajua? Au anataka kumua kwa pressure, si ndio? Mr. J anafahamu. Ila Genesis hatambui kama anafahamu kila kitu, usijali. Nimeshazungumza na Caroline, ni classmate wangu huyo. Ni mchumba wake wa kwanza. Alimalizia Caroline na kumfanya Swareni atoke kifuani kwa Amari ili amtizame. Naitwa Caro. Alijitambulisha akiwa anampa mkono Swareni. Swareni alianza kumtizama kuanzia chini kisha akampandisha hadi juu. Sawa DX, tumekusikia, kuna lingine? Akaropoka Samra. Hakana hata maajabu bwana. Alimalizia Swareni na kugonga miguu yake chini. Amari, nataka ice cream yangu bana. Ice cream kula mpaka saa 9 huko, 9 hivi. Na ukisha kula hiyo ni mpaka kesho tena, hakuna kula ice cream mengi, mtoto atapata shida. Alijibu Amari akimalizia na kumtengenezea usoni. Sitaki bana, nataka ice cream yangu. Swareni aligonga gonga miguu yake chini na kuanza kujiliza. Amari alimrudisha tena kifuani kwake. Samra, hebu leta chai tunyweni kabisa ndo tuendeni kazini. Okay, alijibu Samra na kumpita Caroline kisha akawa amemsemesha. Wedi ya ex, nenda, nikirudi nisikukute hapa maana nachukua vikombe vitatu tu, vingine vyote vimepasuka. Caroline aligeuka na kumtizama Samra kisha akamcheka tu kidharau. Hebu kaa kidogo unywe chai basi. Amari bana, nataka ice cream, mimi sitaki machai. Alizidi kujidekeza tu Swareni. Wewe sikia sasa. Amari alimketisha kwenye paja lake moja. Unakunywa chai, ice cream inayeyuka tumboni, alafu baadaye kidogo hivi nakupa tena ice cream, sawa? Saa ngapi? Ukishakula tu chakula cha mchana. Bana huko mbali. Sio mbali bwana, itafika tu sasa hivi. Ona kuanzia jana usiku umekula tu ma ice cream, umepikiwa tu chai hujanywa, ni ma ice cream tu, ma ice cream, ma ice cream. Yameshaganda tumboni huko. Hadi ikifikia saa 7 huko ukala na chakula cha mchana, yanakuwa yameyuka, unakula tena sawa? Daswareni, ilisikia sauti ya Nuhu ikiita kwa nguvu sana. Huyu mtoto. Amari alibaki kana shangaa tu kwani Nuhu alikuwa amekuja na kimfuko mkononi mwake akiwa yuko mbio mbio kweli kweli. Nuhu, umefanya nini hapa? Alimuuliza Amari kwa mshangao. Tuko hapo shule na ya jirani hapo kimchezo, nikatoroka mara moja kuja kumuona mdogo wangu. Dasoreni, nimekuletea ice cream. Umeimisi eh? Wow. Ndio. Alijibu swali mara mbili mbili. Nuhu aliweka mfuko wake mezani na kutoa makopo 4 ya ice cream. Hii ya ladha strawberry, hii hapa embe, hii hapa ni ya banana, hii hapa ya nanasi. Utakula zote. Alafu baadaye tunaniambia kama nimemletea mdogo wangu ya ladha gani, sawa? Sawa kaka Nuhu. Alijibu swali na Nuhu alimbusu Swareni tumboni. Bye mdogo wangu, ule ushibe sawa. Nuhu alichomoka mbio pasina hata kuzungumza kitu kingine chochote kile. Samra aliketi kwenye kiti akiwa amechoka. Yaani nimefanya kazi bure na kuficha kote ice cream jamani. Amari ndo alibaki akimtizama Nuhu ambaye alikuwa akiishiria mbio mbio na Swareni akipanga ice cream zake kwenye mfuko. Naenda kula zangu ofisini mimi. Swareni, silikubaliana kwamba unywe chai kwanza ice cream ziyeyuke jamani tumboni. Mpe ex wako chai tena, hakikisha kwamba ina sukari tamu, maana atahitaji sukari pia ili maisha yake yawe matamu kama yangu. Zikipita dakika 5 hizi hajaondoka hapa na kufuata na mabuti kwa heri. Swareni alimpokonya mfuko Amari na kutimua mbio. Yaani Nuhu huyu mtoto ni mshenzi kweli. Samra, kamnyang'anye basi, unajua kwamba kuanzia jana hana anachokula ni ice cream tu.
Nishaliwa vya kutosha, zamu yako sana wewe. Haya, inuka na wewe hapo twende. DX, chai tatu za moto kwa ajili yako utazihitaji ili kuweza kuchangamsha maisha yako yaliyopoa. Samra alikamata mkono wa Amari na kuondoka naye. Ala, nyie ndo hao wenda wazimu niliokuwa nimeambiwa na Oscar eh? Sawa, nitawaonyesha cheti cha ukicha wangu mimi. Msikilizaji, mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu hapa ya 8. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Vita imeibuka kwa maex tena huyu mtaalamu wa kuitwa Amari, ukiacha wa kuitwa Jeni ambaye hajali kwamba ni mke tayari wa Mr. J, ameenda kushtaki ustawi wa jamii akitaka kudai haki zake, sijui ni zipi hizo. Asali kwenda kumshtakia mwenyewe ndio huyo hapa ambaye ni DX wa mume wake wa zamani. Kazi kweli kweli. Lakini kwamba inaonekana huyu pia anafanya kazi kupitia mtaalamu wa kuitwa Oscar. Mambo yatakuwaje? Wote hawa Oscar anapambana kumpata Swaren, wakati DX wa zamani anapambana kumpata Amari ambaye ndio yule DX wa sasa hivi ambaye ni mke wa Amari ameenda kumshtakia DX wa zamani. Mambo kazi kweli kweli. Tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri itwayo Yalaaniwa Mapenzi, na Bibi Saruma Rashid Ramadhani na director weni kwenye maiki, Simulizi Mix kwenye mitambo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.